Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni kwa siku nyingine pia katika kipindi chako bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na dada hapa, kama ilivyo ada, utaratibu wetu ni ule ule, huwa tunakuletea watu ambao wana historia ngumu katika maisha yao, mikasa mbalimbali ambayo tunaileta kwenu kwa ajili ya kujifunza, kuelimika, lakini pia kujuzana matukio mbalimbali ambayo watu huwa wanayapitia katika maisha yao ambayo yanaenda kuwa kama funzo ama somo kwako wewe. Kwa hiyo niko na dada hapa, lakini kutokana na aina ya historia yake na mazingira aliyokuwa nayo kwa sasa, ametuomba tuweze kuficha uhusika wake kwa maana ya sura yake, ikiwezekana hata majina yake pia, kwa ajili tu ya kulinda ile hali aliyokuwa nayo kwa sasa na jamii yake kwa ujumla. So tuko naye hapa na tunazungumza naye, yuko na mengi ya kuzungumza na sisi na atashare na sisi hii historia hapa leo, na utajifunza mengi kutoka kwake. Habari yako dada?
Salama, kwema, safi.
Kwema kabisa. Habari za hapa? Kabla tujaanza kipindi ulinielezea kidogo kuhusiana na historia yako. Historia fulani inagusa sana, historia fulani nzito, japokuwa unajua kila mtu na mapito yake na watu wanazidiana mapito. Kwa hiyo mimi nikaiona inafaa kwenda kuwa kama funzo kwa wengine, na kama ilivyokuwa kazi yangu nakuwa naenda kushare na yule pale ambaye anakuwa anatufuatilia kila siku, anakuwa anapata mafunzo hapa. Ningependa tuanze tena hapa upya taratibu kabisa. Historia ilianzia wapi, ulikuwa ukiishi wapi kabla, ukiishi na nani, na mambo yote kuhusu wewe.
Mimi kwanza kabisa nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya Muleba. Kwenye familia niliyozaliwa mimi, kuna shangazi yangu alikuwa na mwanae wa kiume mmoja, ameoa mke wake, kazaa nao watoto wawili. Baada ya siku zinavyozidi kwenda,
Weka mic vizuri kidogo.
akaumwa, akaanza kuumwa kikohozi, akawa anakohoa kikohozi, yaani hata asema kwamba atembee kutoka hapa angalau mwendo wa dakika 5 hawezi kufika. Alikuwa na hema kwa shida, haikujulikana shida ni nini. Akawa hivyo anakohoa anakohoa, shangazi yake nampeleka kwa waganga kwenda kuangalia nini kinachomfanya mwanawe hivyo, nani anayemchezea huo mchezo. Akaanza kuhangaika kumpeleka kwa wataalamu, ikaenda karibia kama mwaka mzima hivi, yule mwana akawa hajapona mpaka nakuja kupata umauti, akawa amekufa. Shangazi yangu akaweka kinyongo, tukazika. Tulivyozika tukakaa, mwaka hujaisha, shangazi yangu akaaga vizuri tu, mimi ninaenda kwa fulani kumtembelea ambaye ni bibi yangu, mamake mdogo na babangu mzazi. Akaenda kwa kakake mkubwa ambaye ni babangu mkubwa, akamwaga, kaka naenda kwa mama mdogo. Kama ameenda salama, tunajua shangazi ameenda kutembelea ndugu na jamaa, kumbe ameenda kwa mtaalamu kwenda kutafuta dawa. Lengo lake kwamba mwanae hajafa kifo cha kawaida, kauliwa na umo umo kwenye familia. Wa kwanza kaanza na babangu mkubwa na mdogo wangu wa kiume. Mganga akamwelekeza sijui ile dawa jinsi ya kuitengeneza. Kabla hajarudi nyumbani, babangu mkubwa akaanza kuumwa mguu, mguu, mguu. Kampeleka hospitali, mguu kaanza kupasuka, katoa usaha, haikujulikana shida ni nini. Mpaka shangazi yangu alivyorudi, akaenda kumwona tena, kaka nimerudi. Yule akamuitikia sawa, wazima uko wazima. Kumbe lengo lake kaja kumteketeza kabisa, akijua huyo huyo ndio aliyemuua nani? Mtoto wake. Babangu hakuchukua muda, yuko pale kitandani anakata roho. Ikabadilika sura, ikaja sura ya mzee, akawa mzee kabisa. Alafu ikaja sura ya baba yake mzazi ambaye ni babu yangu mimi.
Ambaye pia ni baba yake na shangazi.
Ehe, na ni baba yake na huyo marehemu, kwa sababu ni tumbo moja, mama moja, baba mmoja. Tukaiacha. Kafika jioni, kapeleka mwili nyumbani, tupeleka mwili nyumbani, maiti kalala ndani. Asubuhi kwenye msiba kunakuwa kuna watu wengi. Shangazi yangu anapewa mkono. Shangazi pole kwa msiba. Anachojibu shangazi yangu kwamba mimi sijafiwa, sijapata msiba. Wanakaribia kwenda kwenye mazishi, huyo huyo marehemu akabadilika sura, ikaja sura ya mtoto wa marehemu shangazi. Ni mtoto wake kumzaa na ambapo ashakufa.
Mtoto wake au kumzaa.
Kule imetoka sura babake mzazi na huyo marehemu. Hapa inatoka ya sura ya mtoto wa shangazi ambaye ashazikwa. Ilisikitisha sana, kila mtu akawa anashangaa ni nini hapa kinachofanyika. Humo humo kuna mdogo wangu ana mashetani akapandisha, akasema hapana, huyu mtu hajafa kifo cha kawaida na huyu mtu hayupo hapa, huyu mtu yupo sehemu fulani, kijiji fulani. Kijiji alichokitaja yeye ndipo shangazi yangu alipokuwa ameenda. Akasema yuko analimishwa huyu, hapa hayupo huyu marehemu. Umeona? Huyo shangazi ndo aliyefanya mtafaruko wa kumaliza familia. Anataka amuue mmoja baada ya mwingine. Tukazika, tulivyomaliza kuzika, kakakaa kidogo, akaanza mdogo wangu wa kiume. Mdogo wangu wa kiume anatoka kwenye matembezi, akasikia mtu anampiga kwenye bega. Kushtuka kuangalia nyuma, mtu huyo hakumuona. Akalala. Kesho yake akalala, amekuwa kapata ajali. Kupata ajali hakujulikana amegongana na nani, hiyo ajali imetokea vipi. Wakaja kuita wazazi wangu, fulani kapata ajali, kwenda kumwona akawa haongei, kumpeleka hospitali, akafanya hivi mkono, akanyosha mkono kabisa, akaaga bye bye, mimi naondoka. Akaa amekufa kifo cha kusikitisha. Shangazi yangu akatengwa kwenye hicho kijiji, ikakakaa muda kidogo, akaja kukatwa mapanga. Waliomkata mapanga hawakujulikana. Akawa na hali mbaya ya kufa, akapelekwa hospitali na mtoto wa dada yake. Kakaa huko akawa anasema anakufa, anakufa, amekufa, amekufa.
Shangazi alikuwa licha ya hizo fununu fununu kwa ndugu, je, kwa watu wengine wa mtaani alikuwa akisifika kwa uchawi?
Alikuwa anasikia kwa uchawi kwamba yeye ndo aliyefanya hicho kitendo, akiwa anahisi kwamba mwanae ndo aliyomuua. Waliomuua mwanae ni watu wengine wa pembeni. Basi akaendelea kwenda kwa waganga, hakuacha. Kamleta mbaba mmoja akisukuma, kaambia mimi nataka nimuue mtu fulani. Huyo mtu fulani anataka kumuua ndiye aliyemuua mtoto wangu. Akamuuliza uhakika unao? Akasema ndio, uhakika ninao. Anakuuliza mara tatu, uhakika kama hauna jibu utalipata. Kama uhakika unao jibu utalipata. Kaja akatengeneza ile dawa, alivyomleta akamchimbia kunguru, akazika kunguru kwenye ile shamba, akamzika mbwa, akamzika paka, akamzika kuku. Akiamka saa 12 kila siku ya asubuhi, anaamka saa 12 anaenda kuchota maji mtoni, anakuja anamwagia pale. Na maana vile vitu vile vinazunguka mmoja baada ya mwingine. Shangazi yangu hakajwa akakamatwa na maaskari, wakaja mtendaji kata, wanakijiji wote wakamweka kati. Tunaomba utuambie ulichokiweka hapa. Akaanza kutaja alichokiweka na nia na mazumuni yake ni nini. Akataja kama nilivyokuambia, kuna mbwa, kuna kunguru, kuna paka, kuna kuku ambao kila asubuhi anawamwagia maji. Lengo lake na dhumuni anataka ateketeze hiyo familia, aimalize kabisa, aiue. Shangazi yangu huyo, uchawi anaoendelea kuufanya mpaka sasa hivi amechizika, amekuwa kama chizi. Akatengwa kabisa kwenye familia yangu, akaenda kukaa kwenye familia ya mtu mwingine. Sasa huku anapokaa sasa hivi nasikia nako anamfukuza, nasema shangazi mchawi mchawi. Sasa hivi nasikia hata majirani wenyewe wanaona shida. Yaani anaweuka anaanza kukimbia. Shangazi yangu huyo.
I see.
Basi ndio hivyo nikakaa kwa mawazo, pressure nini.
Mimi pale nyumbani kwetu kwa babangu tumezaliwa watoto 9, mimi kwa mamangu nimezaliwa mtoto mmoja. Babangu alikuwa na wake wawili, kuna bi mdogo na bi mkubwa.
Wewe ulikuwa wa bibi mdogo ama mkubwa?
Mimi nilikuwa bi mkubwa.
Na okay.
Wakawa wameachana, mimi nikaanza maisha mengine.
Mm.
Nikakaa nikapata ujauzito wa mwanangu wa kwanza.
Mm.
Nilikuwa na mtu niko kwenye mahusiano naye kabla ya mwenye mimba huyo, akiwa anasoma yuko Mwanza. Baadaye nikaja nikamwacha, nikaenda na huyo ambaye alikuwa ananifuatilia. Nilipopata mimba, nikaja nikamwambia mimi na mimba yako, akaikataa. Nikabidi niende kwa wazazi wake. Nilipoenda kwa wazazi wake, nikawaelezea mimba, nina mimba ya mtoto wenu fulani. Wakasema hiyo ni kweli, sisi hatuwezi tukapinga kwa sababu huyu mtu ndo kawaida yake, na sisi huyo ni mtoto wetu.
Mm.
Nikawaelezea, wakamuita, alichokifanya akapigiwa simu mama yake mzazi, akasema huyo binti anachokiongea siwezi nikampinga kwa sababu mtoto wangu mwenyewe namjua. Yule mwanaume alikataa mimba, akasema mimba sio ya kwake, mimba ni ya mtu mwingine. Siwezi nikakubali mimba ambayo sio ya kwangu.
Mm.
Nikakaa hapo kwa shida, kwa tabu mpaka nikafikisha miezi, nikajifungua. Nimepeleka hospitali kujifungua, akapata taarifa fulani kaenda kujifungua. Yeye alichojibu kwamba hata akijifungua mimi najua sio mimba yangu, na kama akijifungua nitaangalia, je, huyo mtoto kafanana na nani mpaka nije kumkubali kama ni mtoto wangu.
Mm.
Nimejifungua hivi, mtoto kafanana na yeye mwenyewe, kafanana na mangu mkwe, kafanana na babake, babu yake mzaa baba yake.
Copyright.
Copyright.
Mm.
Wakasema huyu mtoto ni wa kwetu, na huyu mtoto tunampigia bibi yake kabisa simu siku huu, wakampigia simu wakamkuta yuko hewani. Fulani fulani kajifungua mtoto gani wa kike, yuko hivi na hivi, amefanana, yani haulizi. Yani yule mtoto hata ukikutana naye njiani huwezi kuuliza ni mtoto wa nani. Katoa jina anaitwa Sala. Nimetoa jina langu mimi, naitwa Sala, naye namuita jina la Sala.
Bibi yake huyo sasa.
Bibi yake mzaa baba.
Mm.
Kesho yake wakamfuata baba mtu. Mwanamke kashajifungua, mamako katoa jina, kampa jina lake, mtoto kafanana na wewe. Alikataa kata kata.
Licha ya kwamba wazee wake walikubali.
Walikubali lakini alikataa.
Mm.
Wakamtenga wazazi wake, akamwambia sisi kama hutaki kukaa na huyu mwanamke au kama humtaki mtoto unasema humjui, basi sisi kuanzia leo sio wazazi wako. Shangazi yake ambayo nilikuwa nipo kwa shangazi yake na huyo mwanaume, akasema mimi nikifa naomba usije kukanyaga kwenye kaburi langu. Mamake mzazi akasema mimi ni mamako mzazi, nikifa usije ukakanyaga kwenye kaburi langu. Sitaki salamu, sitaki kuja nyumbani kwangu. Akampiga marufuku. Dada zake wakamstopisha, hatutaki uje kwenye familia yetu, tunayemtaka mwanamke ndio huyu tunayemtambua. Mtoto angalia anavyokufanana.
Mhm.
Nikaendelea kukaa hapo kwa shida na raha, mwanaume akaanza kunisema oh, sijui na nini, mimi hanitaki. Kijiji kizima akawa anajua mimi hanitaki, najilazimisha kukaa kwake, mtoto sio wa kwake. Na mpaka leo hii nikaja nikatolewa nyumbani kwetu, nikapelekwa kwao na mamangu mkwe anapokaa. Nikakaa mwaka mzima nikiwa na msongo wa mawazo, nikiwaza mimi kwa mamangu nimezaliwa nikiwa peke yangu, sina mdogo wangu, sina mkubwa wangu. Haya matatizo nitashauriana na nani? Mtoto alimkataa mpaka leo hii hajawahi kumnunulia nguo yoyote wala mafuta wala mtoto wala daftari. Kumpeleka shule, bibi yake ndiye aliyempeleka shule. Alikasema mimi siwezi nikampeleka shule mtoto ambao sio wa kwangu.
Mhm.
Peleka shule kwa kita kama vikao vya wazazi, anaendaga bibi yake
Mm. Mm.
hivyo. Kwa hiyo bibi ndo seme ndo baba, mimi ndo mama. Mwanamume yupo. Akaja akawa kazaa mtoto mwingine, lakini mtoto ndiye anayemthamini ndo yani anayejua kwamba ni mtoto wake, ila mtoto wake aliyemfanana akamkataa kabisa. Hiyo changamoto ndo niliyopitia mpaka sasa hivi sielewi shida ni nini.
Mm.
Mama yake kanihangaikia kwa waganga, apewe dawa abadilike, kila kitengenezewa dawa mwanaume habadiliki, yuko vile vile. Kasema dawa haimshiki.
Mm.
Sijui nafanyaje, sielewi mpaka mimi sasa hivi.
Mm. Baada ya hapo sasa maisha yakawaje?
Maisha yakaendelea, nikabidi sasa niachane na huko nilipokuwa nakaa kwao na mwanamume. Nikaanza kujitegemea, nikaenda sehemu moja kutafuta maisha, nikakaa, nikatafuta maisha, nikaona maisha hapa hayaendi.
Wakati huo mtoto umemwacha sasa.
Nikamwacha kwao, analelewa na bibi yake. Nikapata nauli nikaja Dar. Nilivyokuja Dar, nikaa na sana mjomba wangu. Nilitumia nauli ya kwangu, mjomba wangu kana sana naye kwenye simu. Nikafika Banana, nilivyofika Banana kuna mama nilikuwa naye kwenye gari. Banana nilikuwa sijawahi kufika, nimeshukia nani hali ya hewa. Yule mama akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda sehemu fulani, ongea na huyu mtu, akawa amemwelekeza sehemu ninayokwenda. Nikaja naye mpaka nilipokuwa namfuata mjomba wangu. Kweli nikamkuta mjomba wangu kanitafutia kazi ya mamalishe. Nikaanza kufanya hiyo kazi na bosi wangu akaanza kunipa shilingi 2000. Kutoka pale kazini kwake naenda kulala nyumbani kwake. Nikawa naona hiyo pesa haikizi mahitaji yangu, ikawa ni ndogo kwangu, nikiwa na maisha magumu. Sijaacha kazi, bado naendelea na kazi. Nikamwambia bosi wangu naomba unitunzie hii pesa. Naweza nikaumwa leo au kesho ikanisaidia. Nikishika hiyo 2000 mbili hitoweza kunisaidia. Naweza nikaumwa 2000 hizi nikanisaidia, kana nitunzia bosi wangu. Nakaribia kumaliza mwezi, nikakutana na mama ambaye alinionea huruma, akaniuliza mdogo wangu, mbona unazunguka kwenye jua? Unalipwa shilingi ngapi? Nikamtajia mimi nalipwa shilingi 2000. Akasema hapana, kuna mama nitakuja nikupeleka analipa shilingi 3000. Kumbe basi siwe shida. Nikavumilia hivyo fika mwezi, nikaendelea kufanya hiyo kazi, nikamuaga. Dada, mimi naacha kazi naenda sehemu fulani. Akasema hamna shida. Nimeacha kazi na ni sehemu ambayo nilikuwa napata sehemu ya kwenda kulala. Mjomba wangu sikujua anakaa wapi, alivyonitelekeza pale pale sikujua, hakujua mimi nakula nini na ninalala wapi. Sikuwa na mawasiliano naye. Nikaenda kwa yule mama akanipokea, nikaenda kufanya kazi, akanilipa. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Bambucha. Huyo mama ambaye aliyenipokea aliyeniunganisha na mjomba wangu, nikajenga naye urafiki ili niwe nakaa kwake. Nikaa naenda kufanya kazi, nalipo 3500, 500 ya nauli, nabaki na 3000. Yule mama akanipokea vizuri, nikaa nikitoka kazini nikaa na shifti. Leo natoka saa 8, kesho natoka saa 6 usiku au saa 5, inategemea chakula kimeisha saa ngapi. Naweza nikafika kama mapema. Yule mama alikuwa anafanya kazi Kariakoo na watoto wawili, namsaidia kufanya kazi, namfulia, nampikia, makorokoro kibao tu namfanyia. Nikirudi usiku nakuta kanifungia mageti, nikimuita haitikii. Mimi ni
Ambaye alitaka kukusaidia huyu mama. Akawa amebadilika ghafla.
kamebadilika ghafla. Sikumuuliza wala nini. Nalala hapo nje, nikiamka asubuhi wanafunzi wanaenda shule, nafungua geti naingia, namsalimia, naoga, naenda kazini. Kazini sisemi nalala wapi, mimi nakaa kimya. Ikaenda, nikamwambia mama, nataka nipange chumba. Akaniambia hapana mdogo wangu, usipange chumba. Leta hela yako niwe nakuwekea, uje baadaye nikakununulie kibubu unaweka kwenye kibubu. Nikasema dada sawa. Nikawa nampa ile pesa yangu, kila nikitoka kazini namkabidhi ile pesa, au ananiambia weka hapo chini ya mlango, kwenye mlango wangu, nikija tu nitaingiza kwenye kibubu. Ikapita kama siku 4 hivi, nikamwambia dada tayari kibubu shano. Akaniambia hapana, kibubu nimeenda kuuliza, akaniambia vibubu vina chuma ulete. Hiyo pesa yako nipe, nitakuwa nakuwekea. Sema sawa, nikamwamini. Nikaa kitoka kazini nampa, kitoka kazini nampa. Kumbe ile pesa anavyompa anatumia. Maana unaweza ukaa umekaa, nakwambia mdogo wangu naomba nikopeshe 20,000 hapo, naambia hata usipate tabu, chukua tu hiyo hela utumie, hata sitaki unirudishie. Anachukua. Siku ya siku sasa natoka kazini kwa usiku kama saa 6, nimepanda gari nikashuka, natembea kwa mguu. Nikakutana na vibaka, vibaka mimi nikaa nimekimbia, nikapita njia nyingine. Nilivyokimbia nikakutana na mbwa, mbwa akaning'ata. Nikaanza kuvuka kwenye mabonde, baadaye nikatokea kwa yule mama. Nilipotokea kwa alining'ata, alikuwa na watoto.
Alikung'ata wewe huyo mbwa?
Alivyoning'ata, nikatokea, nikakimbia nikatokea kwa yule mama. Nikakuta ashafunga geti, nikamwita kunifungulia. Nikaingia kwenye choo cha jirani ambao simjui. Nikajikunyata pembeni ya choo, hicho choo kilikuwa na vyoo kama vinne hivi. Nikajikunyata nikawa nalala hapo kwenye choo.
Mpaka asubuhi. Nimetoka kazini, nikaingia tena kwenye hicho choo nikalala. Nimekaa, sio kwamba nimelala usingizi, mbu ananing'ata,
Mm. Matibabu sasa ya ule mbwa ikawaje?
sikutibiwa. Sikuwa na hela kunitibia kwenye matibabu ya kuhusu nilivyong'atwa na mbwa.
Mm. Mm.
Mimi nienda tu na kazi. Sema nilipokuwa nafanya kazi niwaambie kwamba nimeng'atwa na mbwa. Basi nipo nimelala humo chooni, nimelala nimekaa, nikasikia mlango unafunguliwa, nilisikia mlango unafunguliwa.
Mm. Mm.
Nikajisogeza pembeni. Nikamwona mbaba kaingia chooni akiwa uchi wa mnyama. Alinipita nikiwa nimekaa ila hakuniona. Akaingia chooni, alivyoingia chooni akatoka akafunga mlango. Nilitetemeka sana na nikajisikia vibaya. Ilivyofika asubuhi, nikarudi kwa yule mama, nikamsalimia, nikaoga, nikaenda kazini. Nikarudi tena
Bado ukiwa na kidonda cha ule mbwa.
na kidonda cha yule mbwa. Nilivyorudi tena nikakuta kafunga geti. Kipindi cha panyarodi, nikabidi nilale tena hapo nje kwenye kochi mpaka asubuhi. Nikawa na rafiki yangu nikiwa naenda kufanya kazi, nikamwambia rafiki 1 2 3. Rafiki yangu akaniambia hivi, mimi napanga chumba njoo tuishi wote. Nikamwambia basi haina shida.
Mm.
Yule mama nikaa sikumuaga kwa matendo alikuwa ananifanyia, na wakati mimi nilikuwa naishi naye vizuri. Yeye akaja akanibadikia ghafla, akanifanyia vitu vya kinyama.
Alikudhulumu pesa zako.
Pesa kanidhulumu, kana nifungia mlango, kana nalala kwenye vyoo vya watu.
Mm. Zoezi la kulala kwenye vyoo lilikuwa ni hiyo siku ambayo uling'atwa na mbwa, alikuwa ni mara nyingi sana.
Mjomba wangu mara nyingi nililala kwenye choo karibia wiki nzima.
Mm.
Nikitoka kazini naaga naenda nyumbani, nyumbani kwenyewe ndo kama hivyo.
Mm.
Basi nikabeba begi langu, sikumwaga yule mama, nikaenda kwa rafiki yangu, rafiki yangu kanipokea siku ya kwanza, nikalala chumbani kwake. Siku ya pili yake akanambia, mdogo wangu, shemeji yako anakuja, tafuta sehemu ya kulala. Kaambia hamna shida. Sehemu ya kulala naanza sasa, naenda kulala wapi? Hapa mwenyeji wangu nani? Sina naye mwenyeji mwingine ambaye namjua kama yeye. Nikanyamaza kimya, ikafika usiku. Kanunua biskuti nikala. Huyo shemeji yangu mimi sikumuona, nikaingia kwenye kibaraza, kafunga mlango wa chumba chake, nikaingia kwenye kibaraza nikakaa.
Mm.
Wale wapangaji wakiwa kaja wakanikuta, wakaniuliza, mbona umekaa hapo? Mfuate dadako kule kazini, uingie ndani ukalale. Nikamwambia namsubiri hapa hapa. Nikaa nalala hapo kwenye kibaraza mpaka asubuhi. Mara kibaraza ukuta amefunga mlango, nikiamka asubuhi namsalimia dadangu, naenda kazini. Nikirudi nakuta nani geti ashafunga, nalala nje mpaka asubuhi. Hizo ndio changamoto nilizopitia mpaka nakuja kumpata, nikakaa nikampata rafiki yangu. Sikumueleza shida ninapolala na ninapokaa, changamoto zangu zote sikumuelezea.
Mm.
Nikamwambia kaka, naomba unipe hela nikapange chumba. Kama amenipa nikapanga chumba, nikaanza kuishi naye. Nimekaa kama miaka 3 nikiwa natumia mimi uzazi wa mpango. Sipati mtoto wala sipati nini, uzazi wa mpango nikaa nimeacha. Nikaanza kutukanwa mimi mgumba, mimi sizai, najaza choo, nikaanza kuhangaika kwa wataalamu, akaniambia hapana, wewe unazaa tena una uzazi mwingi. Nikamshukuru Mungu, nikapewa dawa, nikapata mtoto, mtoto wangu ndo huyu. Ndo hapo nilipoishia. Hiyo ndo changamoto niliyoipata kwenye maisha yangu.
Aisee, pole sana. Sasa vipi kuhusu yule mtoto ambaye alikuwa kule wapi? Kagera. Bado yupo?
Yupo mpaka sasa hivi.
Mm. Ah, ah.
Yupo anakaa na bibi yake mzaa baba.
Na bado babake mpaka leo amemkataa.
Mpaka leo ikamkataa na babaka anaishi huko huko.
Mm. Mm.
Ila hamtambui kama mtoto wake kumzaa.
Ah, okay. Kwa hiyo saizi wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na napika chapati sasa hivi na maharage.
Ah, okay.
Nikipata 200 hivyo natuma nyumbani. Namsaidia mama yangu.
Ah, kwa mtoto. I see. Sawa sawa.
Kikosa ndo hivyo nawasiliana naye, mama nimekosa.
Mm.
Kama daftari imechanika,
Mm.
mama nanunua au mimi nanunua.
Pole sana, pole sana.
Asante.